Tuingie katika ulingo wa siasa ambapo mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Kikwete ameendelea na kampeni akizinadi sera za CCM mkoani Shinyanga kwa ajili ya kuomba kura kwa wananchi, ambako amewahakikishia wakulima wa pamba kuwa serikali yake itachukua hatua madhubuti za kukabiliana na watu wanaohujumu pembejeo za ruzuku ya pamba na kusababisha wakulima kutonufaika ipasavyo na ruzuku hiyo.
Aidha, Dkt. Kikwete amezungumzia mpango mkubwa wa kupambana na ugonjwa wa kansa ambao serikali yake inakusudia kuutekeleza. Mwandishi wetu Gerson Msigwa aliyepo katika msafara wa kampeni za Dkt. Jakaya Kikwete ametutumia taarifa ifuatayo.
Kampeni za Dkt. Jakaya Kikwete zimeendelea katika mkoa huu wa Shinyanga, akiwa ametembelea katika wilaya za Bariadi, Meatu, Kishapu na kisha Shinyanga mjini.
Meatu oye! Ngwiyebo ni mongo ikomile kubiza njonga.
Lakini moja ya mambo ambayo amejitokeza akiwa katika kampeni za hii leo katika wilaya ya Meatu, Dkt. Jakaya Kikwete amewaahidi wakulima wa pamba kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo atahakikisha anawaongezea pembejeo katika zao la pamba, lakini kubwa zaidi atashughulikia wajanja wajanja ambao wamekuwa wakijinufaisha kutokana na ruzuku inayotolewa na serikali katika zao hili la pamba ambalo ni tegemeo kubwa la wananchi wanaoishi katika maeneo mengi ya mkoa wa Shinyanga.
Tumeanzisha katika utaratibu wetu wa ruzuku, ruzuku ya mbegu ya pamba na ruzuku ya dawa ya pamba. Tunatoa ruzuku hizo. Nimeambiwa kuna ujanja ujanja unatumika kwenye ruzuku ya dawa. Nimesema hawa wanaofanya hivyo tukiwabaini watakiona cha mtema kuni, tutawasaka. Nimezungumza na waziri wa kilimo leo, naye alikuwa halijui, lakini tutalifuatilia kwa karibu sana, na wanayehusika na kufanya ujanja ujanja huo tutawashughulikia ipasavyo.
CCM oye! Banga watoka kwa kuomona Kikwete, hebu tuone mikono yake. Nitampa hiyo.
Katika kampeni hizi za hii leo, Dkt. Jakaya Kikwete hakuishia kwenye mazao peke yake, bali pia aligusa masuala ya kitaifa, akizungumzia moja ya mpango mkubwa unaotarajiwa kufanywa na serikali katika kipindi cha miaka 5 tena kwa kuanzia mwakani, akisema kwamba kutaendeshwa kampeni nzito ya kutoa chanjo ya kansa hasa kwa kina mama, ikizingatiwa kwamba kansa ya shingo ya kizazi ndiyo imebainika kuwa ndiyo inayosababisha vifo kwa kina mama wengi.
Tumejenga uwezo wetu wa ndani wa uchunguzi na tiba. Tumenunua mitambo pale Ocean Road ya dola 600,000, karibu shilingi milioni 900. Mashine moja tu. Tutanunua mashine kama hiyo, tutaweka KCMC Moshi, tutaweka Bugando Mwanza, tutaweka na Mbeya. Kuisogeza hiyo huduma karibu na walipo watu badala ya watu wote kwenda Ocean Road Dar es Salaam. Sasa kansa hii ya shingo ya kizazi ndio tunahangaika nayo sasa. Kansa hii inazuilika. Kuzuia kwake ni chanjo. Tunajiandaa sisi kwa chanjo ya kina mama wote wa umri unaostahili nchi nzima. Mwakani tunafanya kazi hiyo ili tuzuie kina mama wasipate kansa hii ya shingo ya kizazi.
Gerson Msigwa, TBC, Shinyanga.
Mgombea mwingine urais kwa tiketi ya chama cha APPT Maendeleo Peter Mziray amepiga kambi katika mkoa wa Mbeya huku akinadi sera za chama chake na kuomba ridhaa wananchi kumchagua, huku akiahidi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ikiwa atachaguliwa baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Peter Mziray ambaye amefanya kampeni zake kwa jimbo la Mbeya mjini katika maeneo ya Igawilo, Mwanjelwa, Kabwe na Iyunga amesema pamoja na serikali ya kitaifa, afya mbele ndio itakayopewa kipaumbele zaidi kwa Watanzania. Mwandishi wetu kutoka Mbeya, Hosea Cheo, ametuandalia taarifa kamili.
Usalama ukiwa umeimarishwa katika mikutano yote ya mgombea urais kupitia chama cha APPT Maendeleo, Peter Mziray ameendelea kupeperusha vema bendera ya chama hicho na kuhimiza wananchi kuangalia maslahi ya taifa kwa kuchagua mgombea mwenye taswira anayeweza kuongoza vema nchi hii na kuacha kasumba ya kuchagua vyama.
Ninachosema, nchi hii iongozwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Waliogombea wote urais waingie kwenye serikali. Yaani Watanzania wanipende hivi, ndio nimekuwa president, nimechaguliwa. Silaha ni lazima aingie kwenye serikali yangu. Profesa Lipinga Ni lazima aingie kwenye serikali yangu. Mimi mmeona nchini Kenya chama kimoja kinachoweza kuongoza hakuna. Kwa hiyo ni serikali ya umoja wa kitaifa. Zimbabwe chama kimoja kinachoweza kuongoza hakuna, ni serikali ya umoja wa kitaifa.
Mgombea huyu pia anawaahidi wanambeya kuwa atairejesha heshima ya Tanzania ndani na nje ya mipaka kiuchumi, kiutawala na kiutamaduni.
Nataka turudishe Tanzania yenye heshima, Tanzania yenye heshima, Tanzania inayojitegemea. Kwa nini tunasema hivyo? Tuna rasilimali, tuna rasilimali. Nimeambiwa kwamba madini yaliyoko Mbeya mengine hayajulikani majina. Kwa jinsi mlivyo na madini mengi, kuna madini ambayo hata majina yake mnashindwa kuelewa. Kwa hiyo Mbeya ni nchi ya utajiri na Mbeya ni nchi inapaswa ipewe heshima yake. Nikisema nchi, mna maana mkoa, kwa sababu zamani ilikuwa nchi hii ilikuwa ni nchi, lakini baada ya kuingia kwenye nchi moja ya Tanganyika na nchi ya Tanzania, tunaomba heshima ya Mbeya irudishwe, heshima ya Tanzania irudishwe.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.
Wakati kampeni za urais, ubunge na udiwani zikiendelea kupamba moto kote nchini kuelekea uchaguzi mkuu, Umoja wa Vyuo Vikuu nchini TAHLISO umezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam ukilalamikia uwezekano wa baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu kushindwa kupiga kura kutokana na wanafunzi hao kuwa likizo.
Mwenyekiti wa TAHLISO Noel Matongo amesema ratiba ya sasa ya kufunguliwa kwa baadhi ya vyuo vikuu itasababisha wanafunzi waliojiandikisha wakiwa vyuoni kushindwa kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kuwachagua viongozi.
Naiomba serikali na kuishauri kwamba itoe ufafanuzi muhimu na mchakato utakaotumika wa kuwawezesha wanafunzi wa vyuo vikuu kupiga kura, wawe na taarifa hiyo. Lengo ni kuleta watu wanasema awareness au tunasema kuweka watu wafahamu. Sasa kuweka watu wafahamu sio mchakato wa siku moja. Leo tumefanya mchakato, lakini tutaendelea kufanya mchakato, tutatumia majukwaa tofauti tofauti ili mradi watu waweze kupata taarifa muhimu na waweze kujua kwamba tumefika wapi na tunaenda wapi.
Pamoja na malalamiko ya TAHLISO, naibu katibu idara ya elimu ya mpiga kura na habari wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Ruth Mashamu amesisitiza kuwa hatua ya kuboresha na kuhamisha taarifa za wapiga kura imeshapita.
Ongeza kipindi cha kuboresha daftari kwa maana ya kuhamisha wale waliokuwa wamehama kutoka maeneo yao, waliokuwa wamejiandikisha awali wakapewa kipindi cha kuhamisha ambacho kilikuwa ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu. Hili limefanyika baada ya zoezi la uboreshaji kumalizika ambalo lilimalizika Juni mwaka huu 2010. Kwa maana hiyo basi ni kwamba hakutakuwa na uboreshaji mwingine tena.
Mtazamaji, na sasa hebu tuachane na masuala ya siasa. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imeahidi kuanza kuwatia nguvuni watu au taasisi zinazoendesha biashara ya mawasiliano bila kuwa na kibali cha kufanya hivyo, hali ambayo inalenga kutekeleza sheria mpya ya mawasiliano hapa nchini.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Profesa John Nkoma ameeleza hayo kando ya warsha ya siku moja iliyoandaliwa na TCRA jijini Dar es Salaam kwa wadau wa mawasiliano ili kwa lengo la kuhusiana na sheria mpya ya mawasiliano iliyopitishwa na Bunge mwezi Januari mwaka huu. Mwandishi wetu Nora Uledi anaarifu zaidi.
Ni mkutano uliowakutanisha wadau wa mawasiliano kutoka kampuni za simu, vyombo vya habari na posta kwa lengo la kupatiwa elimu kuhusiana na sheria mpya ya mawasiliano ambayo imesainiwa mwaka huu na imeanza kutumika rasmi mwezi Juni. Pembeni mwa mkutano huu, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Profesa John Nkoma, anaeleza kuwa mamlaka imepewa uwezo wa kumtia nguvuni mtu au chombo chochote kitakachoendesha biashara ya mawasiliano bila kuwa na kibali maalum.
Kwa wale ambao hawana leseni, yani illegal operators, of course wale hawaruhusiwi kuwa kwenye business, na sisi hii sheria inatupa madaraka ya kumshika ambaye anaendesha biashara ya mawasiliano bila kibali ili apate adhabu zake. Lakini kwa ujumla wake, maendeleo ya sekta ya mawasiliano ni kwa sababu ya matumizi ya simu, radio na television na kompyuta na internet yamekwenda haraka sana, na sisi TCRA tunaamini kwamba hivi vyombo vya mawasiliano vitumike kwa manufaa ya Watanzania na kwa maendeleo ya Watanzania.
Mkurugenzi mkuu huyo wa TCRA amebainisha kuwa sheria hiyo mpya imetungwa ili kukidhi mahitaji ya sasa ya sekta ya mawasiliano na posta, ambayo amesema inakuwa kwa kasi na hivyo kuondosha mianya iliyokuwepo katika sheria ya awali. Nora Uledi, TBC1, Dar es Salaam.
Naam, sasa tunaangalia maoni ambayo umetutumia mtazamaji, na tukitaraji kwamba wewe ambaye bado hujafanya hivyo utatuma tuweze kuyasoma kuhusiana na yale unayosikia katika taarifa hii ya habari. Na naanza na Fatuma yuko Urambo, Tabora, anasema wananchi kuelekea uchaguzi tunataka amani ina itawale. Je, nyi wakazi wa Kibaha hamjui kila kitu kinahitaji sheria? Swali hili la Fatuma wa Urambo, Tabora.
Huyu hapa hajaandika jina lake, anasema ni jambo baya kwa polisi kumpiga raia ambaye tayari amejisalimisha na yupo mikononi mwa polisi. IGP mwema, huo ndio usalama wa raia. Pia ni swali, lakini hajasema anaitwa nani na yupo wapi.
Huyu Rose yeye amezungumzia hilo ambalo Grace amesema, lakini yeye amejitaja jina, anatoka Dodoma. Anasema kwa nini polisi wanawachapa wananchi vibao wakati tayari mwananchi vibao wakati tayari yuko chini ya ulinzi? Sio vizuri.
Huyu hapa anasema Watanzania chagueni mtu kutokana na sifa zake, sio chama chake. Ni Aloisi Watemeke,
Naam, kwa upande wake Mainga wa Kigamboni, Dar es Salaam anasema wananchi wa Kibaha muwege, nasoma kama alivyoandika, muwege na ustamilivu mnapodai haki za kimsingi. Huyu ni Christopher Mainga wa Kigamboni.
lakini alikuwa amemaanisha muwe.
Muwe, naam.
Huyu hapa anaitwa Ruziba, yuko Biharamulo, anasema Watanzania, anaomba tuchague kiongozi bora, si bora kiongozi, tusidanganyike.
Najua Grace, hawa wanaotumia muwege hawa ni nadhani ni Wanyaluko Iringa ile na kuendaga nimechukuaga.
Tunaendelea hata Mbeya kule ipo ipo ile muwe. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa ya habari. Uongozi wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Ufaransa Kimataifa RFI umetambulisha matangazo ya idhaa hiyo tawi la Tanzania na kusema kuwa umefika wakati kwa vyombo vya habari kuandika habari zitakazochochea maendeleo.
Idhaa hiyo ya Kiswahili ya Radio Ufaransa kimataifa inayotangaza katika masafa ya 94.6 FM tayari imeanza matangazo yake miezi miwili iliyopita.
Sisi kitu cha kwanza ambacho pia tunakipa kipaumbele ni kuhakikisha kwamba matangazo yetu yanatoka katika lugha ya Kiswahili iliyo fasaha. Na ukiangalia hilo hapo awali nilisema kwamba kabla ya kuanza matangazo tulifanya training ama mafunzo kwa watu wote ambao wanashiriki katika kurusha haya matangazo kwa namna mbalimbali, iwe ni makala, iwe ni habari, kupata mafunzo ya lugha kwanza, kuifahamu lugha na kusema kwamba tunapotoa matangazo yetu tutumie lugha ambayo kwanza itaeleweka vizuri kwa wale wanaotusikiliza, lakini pia iwe ni lugha ambayo ni fasaha.
Kwa upande wake, afisa mkuu uendeshaji wa idhaa hiyo Christine Okrent amesema vyombo vya habari vina jukumu la kutangaza vivutio na rasilimali zilizoko Afrika badala ya habari zinazolenga kulichafua bara hilo.
Baadhi ya vipindi vinavyorushwa na idhaa ya Kiswahili ya Radio Ufaransa yani RFI Tanzania ni pamoja na Gurudumu la Uchumi, Nyumba ya Sanaa, Wimbi la Siasa, Afrika Mashariki, Mazingira Leo na Habari Rafiki.
Baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini NACOPHA limeonyesha wasiwasi juu ya kuwepo uwezekano wa kukosekana kwa dawa za kurefusha maisha ARVs kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ikiwa serikali haitaongeza ruzuku katika mpango wa ununuzi wa dawa hizo.
Wasiwasi huo umeelezwa na afisa mtendaji wa NACOPHA Deogratias Peter ambaye amesema ikiwa taarifa za wafadhili ya kupunguza ruzuku katika mpango wa utoaji wa dawa hizo ni za kweli, kuna kila dalili za waathirika wa ukimwi kukosa huduma hiyo muhimu, ambapo pia amezungumzia kuwa sheria ya mwaka 2008 ya kupambana na ukimwi inachangia vitendo vya kuwanyanyapaa waathirika wa ukimwi. Taarifa zaidi na Upendo Wela.
Takwimu za mwaka 2007-2008 juu ya tatizo la maambukizi ya virusi vya ukimwi zinaonyesha kuwa watu 200,000 hupata maambukizi mapya kila mwaka nchini, Swala hili ni miongoni mwa mambo ambayo yamewakutanisha wadau hawa kutoka ndani na nje ya nchi ili kujadili mafanikio na changamoto za mpango wa kupambana na ugonjwa wa ukimwi kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita.